Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam kupitia bodi ya wakurugenzi umeamua kumtangaza mtangazaji maarufu wa kituo cha BBC Swahili Salim Kikeke kama balozi rasmi wa timu hiyo ambao ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika jiji la London na nchi ya Uingereza kwa ujumla. Uongozi huo umefikia hatua hiyo baada ya kukutana na Salim Kikeke, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club Mohamed Dewji ndiye aliyekutana na Salim Kikeke mchana wa leo na kuweza kumtangaza kama balozi rasmi kabisa wa klabu ya soka ya Simba kutokea nchi ya Uingereza, hasa jiji la London ambapo Salim Kikeke ndiyo anafanya kazi. Kwa siku kadhaa ama kwa miaka kadhaa miwili mitatu iliyopita, Salim Kikeke ameonyesha mapenzi yake kwa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia kwa timu ya klabu ya soka ya Simba, ambapo ameweka wazi kwamba yeye ni shabiki na mnazi mkuu wa klabu ya soka ya Simba na hajaficha mapenzi yake dhidi ya klabu hiyo, pamoja na yeye kuwa mwanahabari, lakini ameweka wazi kwamba anaipenda Simba na yeye ni shabiki wa Simba tangu utotoni, au sio? Kwa hiyo hii ni habari njema kwa Salim Kikeke kuweza kutangazwa kama balozi wa klabu ya soka ya Simba huko nchini Uingereza, na hii inakuja baada ya Simba kutaka kutanua matawi yake na kuweza kuwahifadhi ama kuwatambua wale mashabiki ambao ni diasporas wanaopatikana katika nchi mbalimbali humo duniani. Kama utakumbuka ama utakuwa na kumbukumbu sahihi, Haji Manara aliweza kupewa tuzo na diasporas wanaokaa nchini Uingereza kuwa ni most influential person wa mwaka 2018. Kwa hiyo hii inatoa picha kwamba kuna diasporas wengi ama kuna Watanzania wengi sana wanaoishi kwenye nchi mbalimbali duniani na wanaifuatilia Simba Sports Club, hasa kwa mfumo ambao Simba unataka kujiendesha kwa sasa. Inaweza ikawa capture wale diasporas wote ama Watanzania wote ambao wanakaa kwenye nchi mbalimbali duniani na kuwa mashabiki na wanachama ambao wanatambulika na klabu ya soka ya Simba. Kama tulivyowahi kueleza, ule mchakato wa Simba kutangaza kadi mpya za wanachama pamoja na mashabiki, kadi zile za kielektroniki, unaweza kufikia watu wengi zaidi duniani, na hii itaongeza mapato makubwa kabisa kwenye klabu ya soka ya Simba pamoja na taifa kwa ujumla. Kama tulieleza siku ile ya tulipozungumzia suala la hizi kadi za Simba kwamba Simba itatoa kadi za wanachama pamoja na mashabiki. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa Simba utakuwa na kadi yako ambayo utakuwa unalipia ada kiasi kadhaa kwa mwaka mzima, na kama wewe ni mwanachama pia utakuwa unalipia kiasi kadhaa kwa ajili ya ada ya mwaka mzima kwenye klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuwa na diasporas ama Watanzania ambao wanakaa nchi mbalimbali duniani na wanaipenda Simba Sports Club inatanua wigo kwamba kule na wao wanaweza wakawa na hizi kadi ambazo watakuwa wakilipia hizi ada ya mwaka, na itakuwa inaongeza mapato kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba, au sio? Lakini pia kuwatambua inakuwa ni vyema zaidi kwa ajili ya kuongeza ule wigo wa kufanya biashara. Kama tunaweza kuangalia uwezekano wa jezi za Simba kupatikana kwa mfano kwenye nchi ya Uingereza ni ngumu, lakini kuna Watanzania wengi sana ambao wanaishi Uingereza wanatamani kuvaa jezi za Simba, lakini ugumu unakuja jinsi ya kuzipata kwa sababu ni gharama kubwa kuanza kuagiza kutoka Dar es Salaam hije paka Uingereza, inakuwa ni gharama kubwa. Lakini kukiwa na balozi kama huyu wakatengeneza labda magroup mbalimbali kule na wakapatiwa hizi kadi za wanachama ama za mashabiki, wanaweza sasa wakawa wanapata mahitaji mbalimbali kutoka Tanzania ambapo ndiko makao makuu ya klabu ya soka ya Simba kwenda kwa mashabiki zake mbalimbali ambao wanaipenda Simba huko duniani. Kwa hiyo ni kitu cha kupongezwa kwa klabu ya soka ya Simba kuona jinsi gani inatanua wigo wa kibiashara kwenda kwenye nchi mbalimbali. Vilabu vikubwa duniani na vingine Afrika kwa ujumla vinafanya biashara hii, na sio tu wapenzi ama mashabiki ambao wanapatikana nchini kwao, lakini pia wapenzi ambao wanapatikana nje ya nchi ama diasporas. Kwa hiyo hichi ni kitu Simba ambacho wanatakiwa kukiiga, lakini wakifanye kiuweledi zaidi na kuhakikisha wanatanua matawi Kwenda nchi mbalimbali. Kama utakuwa una kumbukumbu ama unafahamu, Tanzania ni moja ya nchi ambayo wakazi wake wako sehemu nyingi sana duniani. Ni nchi chache sana ukienda utakosa Watanzania. Ukienda Sweden Watanzania wako wengi sana. Ukienda Belgium Watanzania wapo. Ukienda Uingereza Watanzania wako wengi sana. Ukienda Ujerumani wapo wengi. Ukienda China ndo usiseme. Ukienda sehemu nyingine huko za Middle East na Far East wako Watanzania wengi sana. Kwa hiyo hii ni fursa pekee ya kuona vilabu vyetu vinaweza kufanya biashara, na hii inathibitika kwamba ukiona timu kama hizi zinatoka nje ama timu ya taifa ya Tanzania inatoka nje kwenda kucheza mechi, inapokelewa vizuri sana kule na Watanzania ambao wako kwa idadi ya kuridhisha kabisa. Kama utakumbuka timu ya taifa ya Tanzania wakati ikienda kucheza mechi dhidi ya Lesotho kulikuwa na Watanzania wengi sana waliojitokeza kuipokea. Wengine walitoka South Africa kwenda kuipokea timu na kwenda nayo mpaka Lesotho ambapo ilienda kucheza mchezo kule. Vivyo hivyo kama juzi ulikuwa unafuatilia timu ya Yanga ilivyotoka Dar es Salaam na kwenda Zesco kule Zambia, walifika kule na walipokelewa na Watanzania wengi sana ambao walikuwa wanakaa nchini Zambia. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaonyesha kwamba vilabu hivi vina fan base kubwa sana kutoka nje ya nchi. Sio ndani ya nchi tu ndo kuna mashabiki na wapenzi wa vilabu hivi, lakini pia nje ya nchi kuna watu wengi sana ambao wanapenda sana hivi vilabu na wangependa kushiriki kwa namna moja ama nyingine za maendeleo, japo kununua hata jezi au kuwa na kadi za wanachama, lakini mifumo imekuwa sio mizuri sana ya kuweza kuifikia ama kuwafikia hawa watu ambao hawapatikani Tanzania, kuweza kuhakikisha na wao wanakuwa sehemu ya kuchangia maendeleo ndani ya vilabu hivi vikubwa. Kwa hiyo hatua iliyopigwa na Simba ni hatua ya kupongezwa na ni jinsi gani kuona wanazidi kutanua wigo. Sasa watafute namna ya kuweza kufungua hata tawi la Simba Sports Club huko nchini Uingereza, waende Germany, waende Spain, waende hivyo vitu vitaongeza. Ukiwa una publish jezi kutoka Tanzania kwenda Spain, ina maana unaitangaza brand, unaitangaza Simba inakuwa kubwa, unaitangaza Tanzania huko Spain, unaitangaza vivutio mbalimbali vya hapa Tanzania, unaitangaza pia Simba Sports Club. Kwa hiyo ni jambo ambalo nahisi ni la kupongezwa sana. Niachie comment wewe unahisi nini baada ya Mo kutangaza hivi. Mimi sina la ziada, naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.